Karibu sana katika sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri ya maisha iitwayo Vazi Jeupe. Mtunzi na mwandishi wa simulizi ni Bwana Jackson J. Kiimbi, anayepatikana kwa simu nambari 0676 012561, na msimulizi wako ni mimi Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, tunaopatikana kwa simu nambari 0677 062 012. Lakini pia usisahau kudownload application yetu mpya kabisa ya Simulizi Mix Play Store. Futa ile ya zamani na kisha download hii mpya tuliyoiboresha. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 8, tuliweza kuishia pale ambapo nilikuwa uwanjani nacheza mpira, lakini mpira haukuweza kuendelea baada ya mimi kuugua ghafla pale uwanjani. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui cha kufanya. Karibu sana sana katika sehemu hii ya 9. Nilifikishwa hospitali na kupewa matibabu, lakini sikuwa na jeraha au uvimbe wowote ule ambao ungesababisha kuleta maumivu makali. Ugonjwa wangu uliwashangaza watu wengi sana kwa sababu hakukuwa na chanzo maalum. Madaktari walijaribu kwa uwezo wao wote, lakini hakukuwa na ugonjwa wowote kabisa waliobahatika kugundua. Waliumiza vichwa sana juu yangu, lakini mwishowe walishindwa kabisa na kuambia wale waliokuwa wamenipeleka pale labda wajaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji. Walizungumza vile madaktari. Swala hilo likapitishwa moja kwa moja, hawakuwa na kipingamizi juu ya hilo. Kocha pamoja na viongozi wengine pamoja na wachezaji wenzangu waliumiza vichwa sana kutafuta msaada wa jambo lile. Siku moja nikiwa pale pale hospitali, niliona mtu akija kunitembelea. Alikuwa ni mwanaume, tena alikuwa na kijitenga mkononi, na kitenga kile kilikuwa na chakula ndani yake. Akanipa chakula kisha kunijulia hali, na kisha baada ya pale akaondoka. Aliahidi kuwa atarudi baada ya kumaliza kula kile chakula. Akili yangu haikuweza kabisa kumkalili yule mwanaume, lakini pia hakuna kabisa aliyetambua kwamba kuna mtu alikuwa ameniletea chakula pale hospitali. Kwa kuwa nilikuwa na njaa kali sana, sikutaka kabisa kuzungumza jambo lolote. Nikanawa mikono yangu na kisha nikaanza kula kile chakula. Nilianza kula chakula bila kujua ni nani aliyekuwa ameleta kile chakula, na baada ya kumaliza kula aliondoka na kuniacha nikiwa bado nimelala. Baada tu ya kuondoka yule mtu, nikaanza kuhisi kichwa kinapata nafuu. Ilikuwa ni baada ya maumivu makali sana niliyokuwa nikiyapata. Sikutaka kuendelea kabisa kukaa pale hospitali. Kocha pamoja na wachezaji wengine walikuja, na baada ya kutoa taarifa kwamba nilikuwa naendelea vizuri, wakanichukua na kisha kunirudisha nyumbani nilipokuwa naishi. Na huo ndio ukawa ni mwanzo wa mimi kuanza kukumbuka yale yote niliyokuwa napitia mwanzo, kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ilikuwa ni ndoto ambayo imegeuka kuwa ukweli. Ndugu msikilizaji, uchawi ni mbaya sana, tena zaidi unazidi kuwanyanyasa wasio na hatia yoyote. Nilitoka ndani kwangu nikiwa na ndoo kwa ajili ya kwenda kuoga. Ndipo nikakuta kitambaa cha rangi nyeupe mlangoni kwangu. Kilikuwa na damu nyingi sana zilizotapakaa hadi kando ya bafu langu, lakini majirani hawakuweza kabisa kuona kwa sababu walikuwa nje tu wamekaa, lakini hakuna aliyeshtuka kuona jambo lile. Nilianza kuifuta ile damu iliyokuwa chini imetapakaa, nikaacha ndoo yangu ya maji pale pale mlangoni, nikazifuta zile damu, lakini hazikuisha. Hazikuishia tu pale bafuni, lakini zikaendelea kuendelea mbele zaidi. Nyumba yangu ilikuwa kando ya ziwa, lakini kabla ya kufikia ziwa kulikuwa na kichaka kimoja kikubwa sana kilichokuwa na miti mingi. Ile michirizi ya damu ilifika hadi kwenye kile kichaka. Nilizidi kuzifuata tu zile damu. Hatimaye nikakutana na kitu kikiwa ndani ya mfuko wa sarfeti kubwa maarufu kwa jina la gunia. Lile gunia nalo lilikuwa limetapakaa damu nyingi sana. Iliogopesha sana kutazama kiukweli. Lakini cha ajabu sikuogopa kuitazama tena, nilihitaji hata kujua nini kilichokuwa ndani yake. Wakati mwingine udadisi ni mbaya sana, lakini kwa namna nyingine udadisi huwa ni mzuri pia. Nilisogelea lile gunia na kisha kulibonyeza bonyeza, nikaona ulaini wa kile kitu kilichokuwemo ndani ya lile gunia. Nikazidi kulibonyeza huku nikipiga hatua mbili mbele na nyingine nyuma. Nikaligeuza na kuona kwamba juu yake lilikuwa limefungwa kwa kamba laini tu. Nikahitaji kulifungua lile gunia nijue ndani kulikuwa na nini kilichokuwa kinatoa damu.
Taratibu mkono wangu ukaanza kuitoa ile kamba iliyokuwa imefungwa kwenye ile gunia. Nilifungua huku nikitetemeka sana, nikazidi kujikaza na hatimaye nikakutana na sura ya mwanamke akiwa amefungwa macho yake. Nilimkuta mwanamke mle ndani alikuwa amefungwa macho yake. Niliogopa kidogo huku damu zikiwa zinamvuja. Nikahitaji kumtoa kwenye ile gunia iliyokuwa amewekwa kwa sababu nilihisi kwamba bado alikuwa kiema. Nikajaribu kumtoa, lakini yule mwanamke akaniletea balaa jingine baada ya kutoa sauti ya ukali na kuhitaji nisimtoe kwenye ile gunia. Alizungumza vile yule mwanamke. Lakini cha ajabu zaidi, wakati akitamka maneno yale, mdomo wake haukuweza kabisa kutikisika, hata mwili wake pia ulikuwa umebakia kama ulivyo. Hasa nikawa najiuliza ni nani aliyetoa sauti ile. Nikashtuka sana na kisha kurudi nyuma kidogo. Nikatazama huku na kule, kwa maana sikuamini kabisa kama sauti ile ilikuwa imetoka kwa yule mwanamke pale chini. Nikiwa bado naendelea kushangaa, nikasikia kicheko cha ajabu mno kikilindima pale nilipokuwepo, na hapo ndipo nilichanganyikiwa na kuanza kutimua mbio. Nilikimbia mpaka ndani kwangu na kisha nikajifungia mlango. Jambo lile majirani waliliona na hawakuona kabisa kama ilikuwa ni kawaida mimi kuwa kwenye hali kama ile. Baada ya kuingia tu ndani na kufunga mlango wangu, walikuja na kisha kugonga kujua nini kilichokuwa kinaendelea, kwa maana haikuwa kawaida kabisa. Walikuja majirani. Niliamini kabisa kwamba ndani kwangu ndiyo moja ya sehemu za kujihami, lakini kumbe hakukuwa na chochote zaidi ya kulifuata shimo la balaa. Yule mwanamke nilimkuta ndani ya gunia kule kichakani, nikamkuta tena ndani, na alikuwa kitandani kwangu akiwa amekaa, lakini mwili wake haukuwa na jeraha hata moja kabisa, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimemuona kule porini. Mwili wake ulikuwa sawa sawa kabisa. Nilishindwa kabisa la kufanya, nikajikuta mkojo ukinitoka kwa kasi zaidi. Nilimuogopa sana kumtazama kwa hakika, licha kwamba hakuwa na tisha, lakini nilikuwa naogopa sana kumtazama. Lakini kwa kitendo cha kuonekana polini na nyumbani kwa wakati mmoja kilizidi kunichanganya sana, kilizidi kunichanganya kichwa changu na kuanza kumuogopa. Alikuwa ananitazama kwa dharau kubwa sana iliyojaa kejeli na kisha akanicheka. Nilibaki kulalamika huku nikiomba msamaha niache, lakini nilikuwa nalalamika nikiwa sijui kwa nini nalalamika, lakini wote ulikuwa ni uoga tu, wala hakukuwa na la zaidi. Nilikuwa napiga tu kelele mle chumbani ili kuomba msaada. Unatakiwa ufike haraka iwezekanavyo, kwa maana jina lako ndio liliandikwa. Na mbaya zaidi hakuna mtu kukuunguza. Kule watu wanahangaika tu bila kujua nani afanye hiyo kazi. Ukikataa basi jua utapata matatizo makubwa zaidi ya haya. Yule mwanamke alizungumza vile na kisha akatoweka kama moshi unavyoisha. Nilikurupuka na kisha kushika mlango niliyokuwa nimeufunga na kutoka kwa nguvu moja mpaka nje kuliko kuwa na majirani. Lakini nikapita kwa spidi ya hatari bila kujua kwamba ningeweza kuanguka mbele za watu. Lakini hilo sikujali. Nikakimbia huku nikiamini natoka kwenye matatizo. Kumbe nilikuwa nikizidi kuyakimbilia matatizo pasipo mimi kujua. Jifunze. Uwepo wa imani za uchawi hujaribu kuwaua na kuwatesa wale wasio na imani na muumba wa mbingu na nchi. Swala kubwa zaidi Mungu ndio muweza wa kila jambo. Jaribu kumwamini huyo naye atakusaidia. Naam. Na huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 9 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Vazi Jeupe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo ambayo itakuwa ni sehemu ya 10 ndani ya Vazi Jeupe.